Asikwambie mtu damu yangu, katika kitu ambacho tunaweza kusema ni mafanikio makubwa sana katika mahusiano ni pale ambapo watu wawili ambao mnapendana mnaamua sasa kuingia katika maisha ya ndoa. Hii ni hatua ya juu kabisa, hatua ambayo naweza kusema kwamba ni hatua ya kufika katika kilele cha mafanikio ya mahusiano. Ebane, leo kuna kitu kizuri ambacho nimekuandalia cha tofauti kidogo, na naomba tu ubaki hapo hapo kwa sababu ni hatari kweli kweli, yani kivingine sana nimekuja leo. Ebane, niite Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiliza saa hizi kupitia channel yetu ya YouTube kama hivi, nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo, kwa sababu channel hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Lakini vile vile tuna hadithi kwa hiyo ukiwa unapenda hivyo vyote, jitahidi sana uhakikishe kwamba unakuwa mwanafamilia. Unaona video hapo inaendelea. Huyo ni mwanamama anaitwa Zuena Ali. Zuena Ali. Lakini vile vile yuko na mume wake Mr. Hamis Said Maita. Iko hivi, huyu ni mume wake mtarajiwa jamaa, na Zuena au jina ambalo amekuwa akilitumia mara kwa mara, anatumia jina la Hasfa. Hasfa amekuwa ni mwanafunzi wangu kwa muda mrefu sana. WhatsApp kule, hapa YouTube na everywhere, yani amekuwa ni rafiki yangu sana sana sana, na amekuwa ni mwanafunzi wangu, lakini mwanafunzi wa masuala haya ya mahusiano. Sasa hivi karibuni amefanya send off, ikiwa ni sherehe ya kuelekea ndoa yake ambayo itafanyika hivi karibuni hapa hapa, itakuwa ni huko mkoani Morogoro. Safi sana. Sasa nimeona sio mbaya leo tukashare kile kitu ambacho kinaonekana katika au kilitokea katika send off yake, kwa sababu ni mdau wa muda mrefu, na hii ni fursa basi kwa watu, wewe rafiki ambaye unanisikiza saa hizi, ukifikia katika hatua hii, labda una harusi, send off kama hivi, unaweza ukashare na mimi kupitia WhatsApp namba unaziona mara nyingi unatoa namba, utanicheck katika namba za WhatsApp, utanitumia hizo video, alafu na historia fupi kidogo utanipatia ushirikiano wa kile ambacho nitakuuliza. Kila kitu kinakuwa kinakwenda vizuri, kwa sababu sawa tupo darasani tunajifunza, lakini haya ndio mafanikio yenyewe sasa ya darasa. Kwa sababu mtu kama Hasfa naweza kumwelezea kidogo kwamba licha ya kwamba amekuwa ni mwanafunzi wangu kwa muda mrefu, lakini alikuwa ni au amekuwa ni moja kati ya wanafunzi ambao wananisumbua sana na maswali. Yaani ni mtu ambaye anapopata changamoto haraka sana huwa ananicheki na kunielezea, tunayatatua. Yaani pengine singefikia hatua hii leo. Ye mwenyewe ni shahidi, kwa sababu kuna vitu vingi tu vilitokea hapo katikati, lakini tukapambana pamoja kuhakikisha kwamba mahusiano yake yanafika kule ambako anataka. Na leo nilipoona hizi video zake amefikia haya mafanikio, kiukweli mimi nimejisikia faraja sana. Ni kitu kizuri, najua hata wewe pia utakuwa unafarijika. Unaona mkapendeza sana hapo. Nitakuachia baadaye vipande vya video ili uweze kuenjoy zaidi kile ambacho kilitokea. Lakini kwa saizi tunajaribu kupatia introduction kwamba mahusiano yao kwanza ni ya muda mrefu sana, hususan ni mahusiano ya uchumba. Wamepitia changamoto nyingi ambazo ni siri yake na ni siri yetu. Mimi kama mwalimu pia wake, kuna vitu ambavyo siwezi nikavitamka hapa, lakini kitu cha kushukuru Mungu ni kwamba wamefikia hatua nzuri sana. Lakini kitu kingine cha kujifunza ni kwamba wamekaa kwa muda mrefu sana Katika mahusiano yao uchumba hadi wakapata watoto wawili. Watoto wawili, wengine sajabu amepata mtoto mmoja tu umetelekezwa, lakini yeye watoto wawili umeenda wa kwanza wa pili hawajawana hapo, lakini hatimaye wameweza kufikia hatua hii ya mafanikio makubwa sana sana sana. Pongezi sana kwa Hasfa, na nenda hapo ukajitahidi kuenjoy, utaenjoy kile kitu ambacho kinaonekana katika video hii. Moja kwa moja kutoka pande za Morogoro. Ijumaa hiyo ilikuwa ya tarehe 20 mwezi wa 11 ndio ilifanyika hii send off. Bi Zuena Ali pamoja na Hamis Said Maita, endelea kuenjoy nao, alafu kama nilivyokuelekeza, ikiwa na lolote lile, labda una sherehe yako ya harusi, tunategemea pia harusi hivi soon, tutaona pia matukio hapa. Sawa, hii ni channel yako wewe kwa ajili ya kujenga mahusiano yako, lakini mahusiano yanapojengeka vizuri, basi ni vyema tukashare hayo mafanikio pamoja. Karibu, enjoy, enjoy, enjoy kitu hiki kizuri kabisa kutoka kwa bibie Hasfa. Mimi ni Juma Ngoma na kuacha uburudike na haya matukio. Sawa damu yangu eh? Oh jamani.
DJ, unatembea naye naomba usije naye. Wewe tulia kushoto kabisa. Ndio maana matroni wake nimemtanguliza, nataka awe huru. Yaani hata mamake mzazi hataki kuja. Atulie hivyo hivyo. DJ, nipe vitu. Wewe. Binti Manywele, maliza kumwaga, maliza kumwaga.
Wamenoga kweli kweli, wamependeza sana sana.
DJ, asante. DJ, asante. Jamani, si mbawa mbili hizi. Jamani, masika anakuja hii. Haya, asante. Naomba nataka mmalize ili aje peke yake. Naona kuna vumbi fulani linanyanyuka. Asante. Haya, binti Manywele, umemaliza.
Mambo ni moto na kile ambacho tunakiona sasa hizi
Si umetoka na mavimba huku? Hey, nakwambia. DJ, biharusi wangu mtarajiwa, karibu sana.
wamechangamka wenyewe sana sana sana, na fresh inaleta raha kweli kweli.
Naomba wote tusogee. Matoni, simama hapa hapa naye. DJ, twende. Wewe. Wewe. Ehe. Wewe. Umependeza kwa kina mama, makofi na vigelegele fiti ase. Wewe. Ehe. Hey. DJ. Asante, asanteni sana. Wakina mama vigelegele sivisikii.